Ubaya Ubwela unakuja dhidi ya JKT Tanzania, timu ambayo mlikuwa mcheze nayo hapo awali ikapata ajali, hivyo mechi ikaahirishwa. Leo mnakutana nayo, maneno yamekuwa mengi, nimeona kupitia ukurasa wa X wa JKT Tanzania wameposti kwamba walikuwa wanawatamani sana na leo wanaenda kukutana na nyie. Unadhani utakuwa ni mchezo aina gani?
Mchezo utakuwa mgumu, lakini mimi najua kwamba kazi ya JKT inajulikana. Kazi ya JKT ni kulijenga taifa, sio kucheza mpira. Simenielewa? Kama alivyosema rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi ya JKT ni kulijenga taifa, sio kucheza mpira. Kwa hiyo mimi na imani kwamba leo anakuja kukamilisha ratiba ambayo siku za nyuma ilikuwa itokee. Unaelewa? Kwa hiyo mimi sina mashaka kwamba na ushindi wa timu yangu. Na imani leo ushindi ni mkubwa kabisa yani. Hiki kikombe kila mtu atakinywa. Kimetoka Kagera, kimekuja tena KMC. Kikitoka hapa kitaenda Singida Big Star kule. Tunaenda kumalizana nao, simenielewa? Kwa hiyo wasiongee, najua kakaangu Masaugila ameongea sana mambo mengi, simenielewa? Lakini na imani leo atatusamee sana. Atatusamee kwamba leo Simba imezamiria kufanya ubaya ubwela kweli. Yaani leo wana Simba wajitokeze kwa wingi tu. Waje kushuhudia burudani kubwa kabisa ya Simba Sports wanavyoendelea kulisongesha gurudumu la maendeleo, simenielewa?
Elie Mpanzu wakati mnacheza mchezo dhidi ya Kagera Sugar alipata nafasi ya kuanza na alionyesha udambwe dambwe. Kwanza umeridhika na kiwango alichokionyesha kwenye mchezo dhidi ya Kagera? Na la pili ni ungetamani na leo tena awepo kwenye kikosi?
Yaani dakika 9 za mechi ya kwanza ya Elie Mpanzu akiwa tunacheza na Kagera Sugar zilitosha kabisa kwa wana Simba wote duniani kwa ujumla. Walifurahi sana dakika 9 tu. Acha zile 58 alizocheza ni dakika 9 tu. Sisi wenyewe tumeridhika. Ameonyesha kiwango bora ambacho kiwango watu hawakutegemea kama ataonyesha kiwango kile. Umenielewa? Kwa hiyo sisi kwa Elie Mpanzu hatuna shaka, tuna imani tutapata mambo mazuri kupitia kwake. Tunachoomba Mungu awajalie wachezaji wote wawe na afya njema, waondoke na majeraha, wasio na majeraha, ili waweze kufanya mambo mazuri kwenye Simba Sports. Umeelewa? Ili kuweza kusongesha matarajio ya klabu ya Simba msimu huu ni kulichukua kombe la NBC na kwenda kusonga mbele kuchukua kombe la shirikisho kuleta Tanzania. Ndio matarajio yetu makubwa.
Lakini kuongezeka kwa Elie Mpanzu maanake inabidi kuna mchezaji mmoja wa kimataifa apunguzwe ili nafasi yake ichukue Elie Mpanzu. Kwa maoni yako, kwa jinsi ambavyo umekiona kikosi chako cha Simba, nani wa kumtoa kafara? Nani achinjwe?
Kwa mimi maoni yangu bwana, viongozi wao wanajua, lakini kwa maoni yangu mimi tungepunguza kwa golikipa. Tungepunguza kwa golikipa.
La grade sasa hapo namaanisha.
Namaanisha tungepunguza kwa maoni yangu mimi sasa. Najua viongozi wanajua nani atoke. Umeelewa? Wao ndo wanajua. Umeelewa? Ila mimi kwa maoni yangu tungepunguza kwa golikipa kwa sababu magolikipa wako wengi ambao wana viwango wote. Najua Simba hamna golikipa mbovu, wote wana viwango bora. Umeelewa? Kwa maoni yangu mimi tungepunguza kwa golikipa ili tuwape hata wenzetu kule tuwasaidie. Kama inawezekana tuwape hata wenzetu tuwasaidie tu. Sababu hawana kipa. Yaani kipa wao ukipiga mbali tu imo.
Simsheri yupo?
Msheli wapi hamna kipa mle?
Juzi sikapata clean sheet.
Anasaidiwa na mabeki. Sasa beki wenyewe mabeki, afu mimi nashangaa mabeki wenyewe mambo yao ya ajabu ajabu. Anaenda kupiga yani mambo ya kizamani yale. Sasa lazimeni sijui kuwepo. Unapiga ngumi mpira afu watu hawaoni. Da, ese inasikitisha sana. Alafu mtu anashangilia. Umeelewa?
Kama vile goli la halali.
Unashangiliaje wakati lile goli la ngumi sio mkono. Mkono bora hata Maradona alikunja kichwa. Sasa ile kafanya hivi. Yaani kitu ambacho naona kabisa, yani wazi kabisa.
Kwa maoni yako lile goli lingefutwa.
Unapewa na kadi nyekundu kabisa. Mpe na kadi kwa sababu kashazoea kupewa kadi nyekundu. Apewe na kadi nyekundu atoke. Umeelewa?
Bwana, kwa sasa hapa KMC washirika ni wengi wanaotumia uwanja huu. Mpo nyie Simba, wapo wenye uwanja KMC wenyewe, wapo na Young Africans. Kwa uwanja kutumika mara nyingi zaidi, kama shabiki wa Simba, linakuumiza ama ni shega tu kila mtu aje hapa?
Yani wawe kwamba najua kipindi cha nyuma, turudi nyuma kidogo, kwamba Yanga walisema uwanja wao ni Azam Complex. Wakajitamba sana, akasema na kama ingekuwa inawezekana wabadilishe hata jina uwe wa kwao wao. Sasa juzi ametokea matatizo kibao, waanza kusema oh, sijui mara hivi tumerogwa sijui nini, kitu ambacho hakipo. Sisi tumechagua uwanja wa nyumbani KMC, wao wamekuja huko. Mimi nakwambia leo tarehe ngapi? Tarehe 25 leo, tarehe 24 leo mwezi wa 12. Hapa wataondoka, watapakimbia na hapa watatafuta sehemu ya kwenda kuchezea.
Lakini Yanga sasa hivi kama kashajipata kila siku anashinda, unasemaje?
Kacheza na nani? Kacheza na nani?
Si kama juzi ametoka kushinda hapa goli 4.
Kacheza na nani? Timu iko mochwale. Sasa ile iko mochwale, Prison iko nafasi ya pili kutoka chini.
Sasa Prison kasha, yani sasa safari anashuka daraja, sasa kacheza na nani? Ndio hilo walivyotuambia wao walivyotoka kule kucheza na Mamungu wakaenda kucheza na MC Alger, akatuambia kwamba sisi tushajipata sasa hivi.
Mashujaa.
Wameenda MC Alger wakapigwa chuma mbili. Umenielewa? Sasa leo wanatuambia kwamba ile mechi ya juzi baada ya kushinda goli 4 zile za mchongo, wanakuambia wanawataka TP Mazembe. Mimi nilisema kabisa kwamba Yanga kwenye kundi lake la klabu bingwa atamaliza na pointi 3. Bado mechi mbili za nyumbani anachukua pointi moja moja, anakuwa na pointi 3. Kwenye kundi lake ndio mtu wa mwisho. Umenielewa?
Kwa Yanga havuki.
Hawezi kuvuka. Akivuka mimi nakupa 20,000. Akivuka mimi nakupa 20,000. Yanga kwenye kundi lake havuki. Ana wachezaji gani wa kumvusha kwenda mbele? Wachezaji hana. Wachezaji tunawaona wachezaji yani mchezaji utamwona uwanjani anavyopambana. Kwa analeta vitu ambavyo vya siasa. Kwenye mpira hamna siasa. Umenielewa? Mpira chukua wachezaji ambao wakufanya kazi. Na mchezaji wa mpira ukimwona mara moja unajua huyu mpira umo. Umemwona Mpanzu mwenyewe juzi. Kaingia mwenyewe unajua kabisa mchezaji hajacheza muda mwingi lakini mchezaji kabisa unajua mpira upo. Umenielewa? Kwa hiyo situletee siasa. Elewa.
Yanaongelewa masuala ya uchawi na ushirikina, na mchezaji ambaye anatajwa sana ni Prince Dube, kwamba awali siku za nyuma mashabiki wa Simba kuna kitu alimtengeneza baada ya yeye kwenda kuombewa, kwa sababu zilitoka picha akiwa na mchungaji. Baada ya hapo ni kama Dube amejipata hivi, yupo kwenye form. Juzi amefunga goli moja, kabla ya hapo alitoka kufunga hat-trick kwenye mchezo wa Mashujaa, hat-trick pekee ya msimu huu. Kama shabiki wa Simba, unaamini hili lina ukweli wowote na unaamini kwamba mambo ya ushirikina ni kweli hapo kwenye mpira wetu?
Mimi binafsi siamini mambo ya ushirikina kwa kuhusiana na Dube. Dube kile ndio kiwango chake. Dube sio mchezaji mgeni Tanzania. Angekuwa mchezaji mgeni ningesema labda bwana kweli karogwa. Lakini siku yani before kwamba yeye alikuwa ndio vile kiwango chake akiwa Azam. Hajawahi kushika nafasi ya pili au ya tatu kwa ufungaji Tanzania kwenye NBC Premier League. Miaka yote aliyokuwa Azam, hata nafasi ya pili au ya tatu hajawahi kushika. Kwa hiyo siwezi kusema kama karogwa atarogwa, kile ndio kiwango chake. Umenielewa? Yeye kafunga kwenye zile mechi mbili kutokana tu na zile timu kuwa na mbovu. Na ndio maana hata mchungaji akasema hivi kwamba kuna muda atadrop alafu baadaye atafunga. Maana yake nini? Simuona juzi kafunga goli moja. Haya, maana hajafunga tena goli lingine. Simenielewa?
Si mchezo wa mwisho ulikuwa?
Mchezo wa mwisho wapi? Kesho tutacheza na Dodoma. Wewe utaona kesho. Simenielewa?
Kwa Dube ni amejipata tu kwa muda kwa maoni yako.
Ile kwa muda tu hamna lolote pale. Yaani wanawadanganya watu kwamba Yanga sijui nini, hamna. Yanga kwenye usajili wamebugi. Umenielewa?
Tumalizie kwenye mchezo wa leo. Kocha wa Simba Fadlu Davids amekuwa akifanya rotation kwenye kikosi cha leo. Ungependa hasa tuanzie kwanza eneo la nyuma. Ungependa uendelee kumuona Numa ama Mohamed Hussein arudi kwenye nafasi yake ya asili, ama kama mwalimu atakavyompendeza ndivyo aingie leo?
Bwana, namuona yule Fadlu ni kama Ancelotti, Carlo, Don Carlo, umeelewa? Yaani simuelewi muelewi, yani anakuwa kama Don Carlo, yeye anieleweki. Unachowaza wewe sicho kinachotokea. Kwa naweza nikakwambia atacheza Noma, kumbe atacheza mwingine, si umeelewa? Zimbwe, kumbe kwamba atacheza Chamu, kumbe atacheza nani? Chemaloni au Hamza, si umeelewa? Kwa hiyo bwana kocha wetu bwana haeleweki eleweki. Yaani ile timu safari si ni kuembea vipi? Unaona na Ateba ametoka kufunga goli mbili, alafu anaenda Kagera na kaa benchi. Si umeelewa? Anacheza Mkwala atapiga chuma mbili. Kwa hiyo naweza leo simuone hata Mkwala. Kwa hiyo kocha wetu bwana haeleweki bwana. Yule kocha wetu yani bwana ni kocha wa kiwango cha juu. Umeelewa? Yaani wakati wanaingia Tanzania watu walibeza kwamba wao katoka sijui Raja Casablanca, katoka kwa kocha msaidizi au atoiweza Simba sijui nini, hamna. Ukocha huko hivyo. Kama una kiwango cha kufundisha na yani una uwezo mkubwa, uwezi utafanya vizuri tu.
Au sio? Mwisho kabisa leo ngapi?
Chuma tatu. Na tunawaambia JKT kazi yenu kujijenga taifa, mkajenge madaraja yamebomoka. Simenielewa? Yaani mpira sio kazi yao. Kazi yenu kulijenga taifa. JKT kazi yao kulijenga taifa. Hii ni agizo la mama nini, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu. Agizo lake JKT ni kulijenga taifa, sio kucheza mpira. Ndio maana wanaitwa JKT. Kazi yao kulijenga taifa, wakajenga daraja. Kule daraja limekatika kwetu kule. Waje kulijenga daraja kule.
Mwisho kabisa, hili litakuwa la mwisho. JKT ndo timu ambayo ukiitoa Simba, Yanga na Azam ndo timu ambayo imeruhusu magoli machache. Hiyo haikupi ugumu kuelekea kwenye mchezo wa leo?
Wameruhusu magoli machache afu hawajafunga magoli mengi, si ndio hivyo? Sasa maana yake nini?
Sasa hudhani kwamba leo itawapa ugumu Simba nyewe kupata matokeo?
Wewe unakutana na timu ambayo inaongoza kwa magoli na pointi. Sasa wewe uogope? Yaani Simba inaongoza pointi na magoli. Elewa, afu unasemaje atatuzuia sisi?